Ambayo yamekuwa yakiwahangaisha wakazi wa Nakuru na kujihusisha na uhalifu. Kamishna wa kaunti ya Nakuru Loyford Kibaara alithibitisha kuwa miongoni mwa waliokamatwa ni Solomon Mburu anayeshukiwa kuwa kiongozi wa genge la uhalifu.
Baada ya ziara yake katika kaunti ya Turkana hii leo, Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki amesema kuwa serikali imetoa milioni 100 ili kuwezesha ujenzi wa shule zilizoharibiwa na majambazi katika eneo hilo. Aidha, Kindiki aliongeza kuwa serikali itaweka vitengo vya utawala katika kaunti ya Turkana wiki ijayo ili kuwezesha utoaji bora wa huduma.
Itatoa pesa. Serikali ya Kenya itatoa pesa ya kujenga upya. Wakati viongozi wenu wameketi na Mheshimiwa Rais, mimi sikuwa katika huo mkutano, lakini walinieleza vile waliafikiana, kwa sababu siku hiyo nilikuwa msituni huko napambana na wakora. Lakini yale yaliafikianwa ni kwamba viongozi wenu waketi na watuambie ni shule ngapi hapa Turkana ambazo zilifungwa kwa sababu ya ukosefu wa usalama, na serikali itapeana shilingi milioni 100 ya kujenga upya shule hizo. Tutatumia wanajeshi wetu na vijana wetu wa huduma ya taifa. Tunaongeza idadi ya afisa wetu wa vitengo maalum vya polisi ya Kenya ambavyo vimehitimu na viko na utaalamu ya kupambana na magaidi na wezi na wakora sugu.
Wakati wa ziara yake, Kindiki alikuwa na kikao na kamati ya usalama na kijasusi ya kaunti ya Turkana ambapo aliwapongeza maafisa walio katika operesheni ya Maliza Uhalifu kwa ufanisi wao. Wakati huo huo, mbunge wa Kilgoris Julius Sunkuli amemwomba Waziri Kindiki kuingilia kati na kutafuta suluhu katika mapigano makali yaliyoibuka katika eneo la Transmara na kuleta amani katika eneo hilo.
Minister, do send a permanent group of GSU and RDU officers to the site, and the community and ourselves are prepared to give land and housing to those officers so that they can deal with the situation adequately. I therefore request for a statement, Mr. Speaker, from the CS of the Interior to explain what he can promptly and urgently do to deal with the lawlessness in this area.
David Alex, Runinga ya Look Up.